One among of the story ambazo ziliweza kuzua headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii this weekend bana ni kuhusiana na ndoa ya msanii wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Shilole dhidi ya mume wake ambaye tunamfahamu kwa jina la Lomis Lee D, mpiga picha huyu wa Shilole kipindi hiko back in the days kabla hajaingia katika dimbwi zito la mapenzi hatimaye kuweza kufunga ndoa. So Shilole, kuna video ambayo ilikuwa imeweza kuenea katika peji mbalimbali za udaku ikimuonyesha Shilole akiwa na kibenteni fulani hivi maeneo ya location like vacation, wameweza kutoka out, huku wengi wakiwa wanajiuliza kwamba huyu mbona sio Lomis Lady ambaye tumemzoea. Lakini pia ukiangalia hiyo video kwa mazingira yake tu utaweza kufahamu kabisa kwamba hawa wawili wapo katika mahusiano ama wapo katika mahusiano yale kindakindaki, yani tunasema kwamba ni mabichi bado. So kupitia issue mbalimbali ambazo zilikuwa zimeweza kutokea kuhusiana na hiyo video, tukaamua kuweza kumtafuta management ya Shilole, ambapo meneja wake akaweza ku criticize hilo jambo ambalo liweza kuendelea mitandaoni na kusema kwamba yeye hafahamu chochote, na hata hivyo kitu ambacho anachofahamu yeye ni kwamba Shilole pamoja na mume wake ambaye anafahamika kwa jina la Lomis Reed bado wapo katika ndoa, kwa sababu hakuna taarifa zozote ambazo zimeweza kutoka ama zimeweza kuthibitishwa na Shilole kupitia mitandao yake ya kijamii kwamba bwana, sasa hivi mimi na Lomis Reed tumeweza kuachana. Sasa wameweza kutuacha midomo wazi na wameweza kutuacha kwamba kinagaubaga tupo njia panda man. Tunajiuliza maswali kwamba labda hii pengine ilikuwa ni promo ya ngoma ambayo inataka kutoka ama ni tangazo ama ni kitu gani, hatujui. Lakini apart from manager wa Shilole, itabidi direct pia tuweze kumtafuta Shilole mwenyewe ili aweze kutufungukia vitu vingi ambavyo vimeweza kusemwa juu ya mashabiki kuhusiana na hiyo clip ambayo ilikuwa imeweza ku disturb this weekend man. I think kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mpaka leo tuliweza kuingia Blue Monday by the way. Lakini ukiangalia kuna watu ama macelebrity ambao waliweza kuishare hiyo video kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Mfano Juma Lokole, yeye aliweza kushare katika page yake Instagram huku akisema kwamba mkilala mniombee sana ndugu zangu, na utaga kama nakabwa, umbea huu utaniua mimi. So akionyesha hiyo video, lakini pia na hizo picha ambazo zimepigwa na Shilole na huyo jamaa Kibentena ambaye hajafahamika kwa jina lake, anaitwa jina gani? Mimi mwenyewe simfahamu, ila inabidi sisi as journalists inabidi tuweze kufanya investigation journalist kwa ajili ya kuweza kufahamu kwamba huyu jamaa ni nani, huyu jamaa ana ukaribu gani na Shilole, pengine labda wanaficha ficha tu. Okay, akuishia hapo, hata producer wa kipindi cha Mashamsham, namzungumzia Uncle Mbinga, naye alikuwa ameweza kushare hiyo video kupitia akaunti yake ya Instagram huku akionyesha kwamba sasa hivi Shilole pamoja na Lomi wameweza kuachana. Kwa taarifa ambazo wameweza kuzithibitisha Shilole, yeye amesema kwamba yeye pamoja na mume wake Lomis Reed hawatoweza kuachana, labda tu Mungu aweze tu kuwatenganisha, lakini sio kwa maneno ya walimwengu. So ukiangalia kwenye comment hapo, kuna wengine wamekuwa na wana wonder what's happening my man. Ukiangalia kuna mtu anaitwa Yasin Hamis anasema maskini kaka wa watu ndio kaachwa kama masiala. Okay. Kuna huyu hapa anasema kwamba ni sasa ni muda wa nyie wanaume kuchezewa na kuacha mashangazi. Kazi nzuri, mnatusaidia kulipiza kisasi sisi na vile utajipata. Okay, kuna huyu hapa anasema du, maskini yule bro wa miwani yake kama afisa mifugo ndo amechomwa hivi. Okay, kuna huyu hapa Dalali D kutoka kule pande za Dodoma anasema ufike muda Shilole naye akamatwe kwa unyanyasaji wa kijinsia kwa vijana wadogo. Ha, huyu bonge kazidi. Kama unavyokumbuka kwamba Shilole aliwahi kutoka kimapenzi na msanii ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Nuhu Mziwanda, na Nuhu Mziwanda alikuwa ni mdogo kwa Shilole, hivyo basi Shilole alikuwa ni mkubwa. Na hata ukiangalia hii ndoa ambayo ameweza kufunga na Uchebe pia kipindi miaka ya nyuma hivi pia Shilole alikuwa ni mkubwa kumzidi Uchebe. The same to huyu mume wa sasa ambaye anamzungumzia Lomis Lidi, naye ni mdogo kwa Official Shilole. Sasa hapa wanakuwa wanatuchanganya kidesign, wengine wanasema kwamba bwana hajaachana kwa management ya Shilole wanasema kwamba bwana ndoa bado ipo, lakini pia Shilole naye mwenyewe ameandika kwamba sisi hatuwezi kuachana. I don't know, by the way, make sure una drop your comment, iwe shabiki mzuri kupitia page yetu ya Instagram, the same to TikTok. Bila kusahau katika mtandao wetu wa YouTube, make sure una subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tunapokuwa tunaingiza sokoni mzigo mbalimbali, namzungumzia video mbalimbali, clip mbalimbali ambazo zimekuwa zimeweka headlines na disturb vichwa vya habari hapa ulimwenguni. Unazungumziaje kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea mitandaoni, kuhusiana na hiyo video fupi ambayo imekuwa ikitrend sana, imeenda viral ikimuonyesha Official Shilole akiwa na huyu jamaa Kibenten wakiwa na spend life man. Also mimi Shams D underscore Daddy, Prince of Interviews, is your favorite presenter from hometown, southern part of Tanzania. You already know, ciao, let me put my mic down for today. I wish you all the best. You have a Nice Blue Monday, make some noise. Ciao.